Naitwa Faki. Siku moja bwana nilipata simu, nilikuwa nimetulia zangu magetoni, ghafla napokea simu naambiwa kwamba asante sana. Asante, nashukuru. Kwa hiyo nije sasa hivi? Sawa basi nakuja. Sawa.
Vipi tena blaza?
Nimepigiwa simu bwana. Shemeji yako kajifungua hapo.
Hongera sana kaka.
Asante bwana, nimepata kidume bwana.
Hongera sana kaka. Hongera sana bro.
Nashukuru sana. Sasa mimi itabidi nikuache hapa. Vyakula vipo hapo, wewe ukijisikia njaa utapika.
Haina shida blaza.
Haina shida baadaye.
Kila laheri blaza.
Haina noma.
Utanitaarifu kinachoendelea huko.
Usijali. Nimesahau simu ya mdogo wangu.
Blaza. Haya.
Ikabidi niwahi nitoke niende hospitalini kwenda kuangalia. Naenda kuangalia mtoto nilipata wa kiume, kafanana sana na mdogo wangu. Wakati narudi nyumbani bwana, niko njiani nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini kafanya hivi? Nimfanye nini? Nimkamate, nimpige, nimuue? Yaani sikuelewa nimfanye nini.
Nani?
Toka nje. Nauliza uliza kwako hapa.
Vipi bro, mbona unarudi na jazba?
Wewe hujui ulichokifanya?
Sasa nilikuwa najua bro nikikuuliza.
Umenivua nguo cholo.
Sasa blaza nitakuvaje nguo wakati umetupia umpendeza kama Alikiba?
Yo, ye baba. Acha upumbavu, Alikiba unamjua wewe?
Bro, sasa
Nimeenda hospitali nimelikuta toto cholo, cholo tupu.
sasa cholo.
Sura yako peke yako mwanangu, mimi na wewe tunafanana lakini ni ndugu, lakini hata pua nchi zinatofautiana. Mtoto ana pua yako, umemaliza mzee.
Blaza, unajua mimi na wewe ni ndugu. Isitoshe baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo ina maana mtoto atakifana na mimi, hizo ni genetics tu blaza.
Hasira zilikuwa kali, ikabidi nimkwide, nimbananishe ukutani. Huku na huku bwana, nikaona kama simfaidi, ikabidi nikachukue friji sasa. Kaenda nikabeba friji ili nije nimpige na friji. Bahati nzuri majirani wakatokea kunivuta huku na huku, wakanikalisha chini, wakanipunguza jazba, wakaanza kunielekeza kwamba haya mambo yapo ni ya kawaida, sababu kuna maswali alikuwa akiniuliza bwana kwamba
Lakini huyu ni ndugu yako, mbona hata nyewe mnafanana?
hakuna, mimi naye sifanani naye huyu, angalia rangi yake na rangi yake.
Kitu gani wewe na huyu mnatofautiana sasa?
Huyu rangi yake ya chocolate kama Vanessa Mdee.
Wewe
Mimi mweupe na midevu kama mwisho mwa mpambo, wapi na wapi?
ukiachana na rangi, kitu gani kingine mnachotofautiana wewe na huyu jamaa?
Mimi na ndevu, yeye hana ndevu.
Kwani huyu ndevu zake na kutokuwa na ndevu kwake amefuata kwa nani?
Huyu si ba mdogo Songo, kusha kazi.
Alafu na wewe midevu yako umefuata kwa nani?
Mimi mjomba Chande.
Sasa unaona mnagombana nini wakati hivi vitu bana huwa vinakuja hivi.
Mwelekezeni.
Unaweza ukakuta mtoto anafanana na bibi yake, yani masuala ya genetics, sawa?
Kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukawa kuna vitu unafanana na babako, vitu vingine ufanani naye. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwamba huyu ni mdogo wako wa damu, baba mmoja mama mmoja, yeye kufanana na wewe hamna shida. Kwa hiyo inabidi tu.
Walivyonielekeza hivyo nikaelewa. Na isitoshe ndugu yangu pia na yeye kiasi fulani naye kafanana na baba mdogo. Kwa hiyo nikajua kabisa mambo ya genetic kweli hapo. Manake mtu alikuwa akiniambia genetic mimi sielewi, nafananisha na smack, unaona kama magnetic kitu. Bangi sio chai.